Penzi la Jonas na Nadia. Jonas alikuwa kijana msafi, mtanashati na mwenye nidhamu ya hali ya juu. Ingawa hakuwa na uwezo wa kuona, haikumfanya ajihisi tofauti na wengine. Tabasamu lake na maneno yake ya upole vilimvutia kila mtu aliyekutana naye. Watu wengi walipomuona kwa mara ya kwanza hawakuweza kudhani kwamba hakuwa anaona. Ni ajali ya maisha iliyomfanya kupoteza uoni wake akiwa na miaka 15. Familia yake ilijaribu kila njia kumsaidia, lakini gharama kubwa za matibabu zilikuwa kikwazo kikubwa. Hivyo, aliendelea kuishi na hali hiyo hadi alipofikisha miaka 28. Jonas hakukata tamaa. Alijifunza ufundi wa vifaa vya elektroniki kutoka kwa baba yake na kufungua ofisi ndogo ya kutengeneza vifaa hivyo. Kazi hiyo haikumletea utajiri mkubwa, lakini ilimpa nafasi ya kuishi maisha ya kujitegemea na kuwahudumia watu. Pamoja na mafanikio hayo madogo, Jonas alihisi upweke mkubwa. Aliamini hakuna mtu angeweza kumpenda kutokana na hali yake ya kutokuona, hasa kwa sababu watu wengi walipojua hali yake walijitenga naye. Siku moja, hali ya maisha yake ilibadilika. Msichana mrembo aliyeitwa Nadia alifika ofisini kwake na redio iliyoharibika. Nadia alionekana mchangamfu na mwenye mazungumzo mazuri. Alimwomba Jonas atengeneze redio yake haraka, kwani alihitaji kuisikia mara moja. Jonas aliacha kazi zote na kushughulikia redio ya Nadia huku wakizungumza. Mazungumzo yao yalikuwa yenye furaha na Jonas alihisi faraja kubwa ambayo hakuwahi kuipata kwa muda mrefu. Alimaliza kazi hiyo ndani ya saa moja, lakini kwa Jonas, muda huo ulikuwa wa thamani sana. Baada ya siku hiyo, Nadia alianza kumtembelea Jonas mara kwa mara. Alimletea zawadi ndogo ndogo na kumsalimia bila sababu maalum. Jonas alifurahia uhusiano huo mpya na hata kuanza kumfungulia moyo Nadia kuhusu maisha yake. Siku moja, walipokuwa wakirudi nyumbani baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Jonas aliamua kumwambia Nadia kuhusu hisia zake. "Ei Nadia," Jonas alianza kwa tahadhari, "najua huenda ukashangaa, lakini umekuwa mtu wa pekee sana maishani mwangu. Ninakupenda na ningependa kujua kama nawe una hisia kama hizo." Nadia alitabasamu, akamwangalia Jonas na kusema kwa sauti ya upole, "Nitafikiria kuhusu hilo, Jonas. Lakini ujue kuwa unamaanisha sana kwangu." Baada ya siku chache, Nadia alimjibu Jonas kwa furaha, akikubali kuwa naye. Hata hivyo, changamoto hazikukosa. Wazazi wa Nadia walipinga uhusiano huo kwa nguvu zote, wakiamini kwamba Jonas hakuwa chaguo sahihi kwa binti yao kutokana na hali yake ya kutokuona. Lakini Nadia hakuacha mapenzi yake kwa Jonas. Alisimama kidete na kumwambia familia yake, mapenzi hayana mipaka na sioni sababu ya kumwacha Jonas kwa sababu ya hali yake. Yeye ni mtu mwenye thamani zaidi ya wengi. Kwa upande mwingine, wazazi wa Jonas walimpenda Nadia kwa dhati. Walifurahia jinsi alivyompenda kijana wao bila masharti na walimkubali kama sehemu ya familia yao. Baada ya muda, Nadia na Jonas walifunga ndoa katika sherehe ndogo iliyojaa furaha na upendo wa kweli. Nadia aliporudi shule, alitumia pesa za mkopo wa elimu kumpeleka Jonas kwa matibabu ya kitaalamu. Baada ya matibabu ya muda mrefu, Jonas alipata uwezo wa kuona tena. Furaha yao ilikuwa ya kipekee, na hata wazazi wa Nadia walibadilika na kumkubali Jonas kama mkwe wao baada ya kuona bidii yake na jinsi alivyomjali binti yao. Waliishi maisha ya furaha na mafanikio. Jonas alipanua ofisi yake na Nadia alihitimu masomo yake, wakiwa familia yenye upendo na mshikamano wa kweli. Mapenzi yao yalionyesha kuwa hali ya maisha si kikwazo kwa upendo wa dhati. Siku moja, jioni tulivu yenye upepo mwanana, Jonas na Nadia walikuwa wamekaa kibarazani mwa nyumba yao wakifurahia mazungumzo ya kawaida. Nadia, akiwa na ujauzito mkubwa, alitazama mbali kwa tabasamu pana usoni mwake. Jonas, akiwa ameshika mkono wake, alimwangalia kwa upendo wa dhati.
Kabla Jonas hajazungumza, Nadia alitabasamu zaidi na kusema kwa sauti ya upole, "Unajua, Jonas, kuna siri moja nataka nikuambie ambayo huijui." Jonas, akiwa na shauku, aliuliza, "Siri gani hiyo, mke wangu mpendwa?" Nadia alicheka kidogo kisha akasema, "Sikuja ofisini kwako kwa ajili ya kutengeneza redio tu, Jonas. Ukweli ni kwamba nilikuja kwa ajili yako. Nilikuwa tayari nimesikia kuhusu ujuzi wako kutoka kwa watu wengi mtaani na nilitaka kuona mwenyewe. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya kukuona mara ya kwanza, moyo wangu ukajikuta unavutwa na wewe. Nikajua wewe ni zaidi ya kile nilichosikia." Jonas alicheka kwa upole na kusema, "Kumbe ni hivyo." Nadia aliendelea, "Hata ile kukusubirisha kukupa jibu kuhusu hisia zako ilikuwa si kwa sababu sikujua ninachotaka. Nilifanya hivyo ili kukupa muda wa kuondoa hofu na kuhakikisha unajua kuwa si rahisi kunipata bila kujitahidi." Jonas alitabasamu, machozi yakijaa machoni mwake kwa furaha. Alimkumbatia Nadia kwa upole, akimshika kwa heshima na upendo wa dhati. Alimwambia kwa sauti ya utulivu na yenye shukrani, "Nadia, umekuwa mwangaza wa maisha yangu. Siwezi hata kufikiria maisha yangu bila wewe. Umethibitisha kuwa mapenzi ya kweli yapo na umenifundisha maana ya upendo wa dhati." Wakiwa wamekumbatiana, upepo wa jioni uliwapuliza kwa utulivu, kana kwamba nao ulijua thamani ya upendo wao. Walisimama pale kwa muda mrefu, wakifurahia ukimya uliotawaliwa na sauti za ndege na vicheko vya mbali vya watoto wa majirani. Jonas alimhakikishia Nadia kuwa yeye ni zawadi kubwa zaidi aliyowahi kupewa maishani, na Nadia alikubali kwa tabasamu, akishika tumbo lake lililobeba maisha mapya ya familia yao. Walijua kuwa pamoja na changamoto walizopitia, walikuwa wamepata furaha ya kweli, furaha iliyojengwa juu ya upendo wa dhati na kuvumiliana. Mwisho.